Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mpenzi mtazamaji wa Shamsuddin TV, bado tungaliki katika mashindano haya makubwa ya Qur'ani Burundi. Tuna ndugu yetu ama tuna shekhu wetu na kiongozi wetu kidogo, inshallah naomba unifuate tumsikilize anasema nini kuhusiana na mashindano yetu. Kuwa nami, karibu karibu sana, yuko hapa, karibu. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Shamsuddin TV ambao mnatufuata katika TV yetu hii hapa, bado tungaliki katika mazingira ya mashindano yetu ya Qur'ani tukufu jijini Bujumbura hapa Burundi. Kwanza na ndugu yangu hapa ambaye mnamuona ni shekhu wangu, ni kiongozi wangu. Kwanza kabisa angejitambulisha, falatafadhalu mashkuran mahjura.
Naam, mimi kwa jina naitwa Ndaize Claude Ayub, niko mwanajeshi, nina grade au pete la lieutenant. Alafu pia tena niko kiongozi wa Organisation Cosmopolite pour la Promotion des Visions Véridiques, OCPV en sigle. Naam.
Naam, kama vile utambulisho mmemsikia na mmemwelewa ni lieutenant. Mheshimiwa Lieutenant, kwanza tunakushukuru kwa kuitika wito huyu ambao mmearifiwa na alhamdulillah mmefika. Allah akuendeleeni kuwapandisha, maana anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man wada'ahu Allahu rafa'ahu, ambaye atajishusha Allah atampandisha. Hivyo tunakushukuruni sana, Allah kulipeni kila la kheri, kuendelea kuipenda jamii ya Kiislamu na kuweza kuinua jamii ya Kiislamu sawa na kile ambacho Allah atakuwa amekupeni. Hivyo moja kwa moja mimi niende moja kwa moja katika maswali yangu. Mheshimiwa kiongozi Lieutenant, mazingira ambayo umekuta hapa kwenye musabaka, mazingira ambayo umeyaona na sawa na jamii ambavyo unaifahamu, hivi ndivyo ambavyo ulikuwa unategemea itakuwa hapa katika musabaka huyu?
Naam, shukrani kwa swali hilo. Mi nilipokuja hapa kwenye musabaka, kwa kweli sikukuwa natarajia kama nitakutana yale ambayo nimeona. Mi nimekuwa nadhani kwamba watu watakuwa wadogo, watu watachukulia kama ni jambo la kawaida, ila nimeona watu ni wengi, watu wamehamasika wakaja kusikiliza ndugu zao. Ni jambo lizuri sana. Ni jambo lizuri sana, na mambo kama haya ndio mambo ambayo vijana wa Kiislamu Burundi, hususan Burundi, wangepashwa kuwa wanapupia sana, sababu watu wanapopenda kitabu cha Allah, jamii zinapopenda kitabu cha Allah, huwa Allah anaziinua, anaziinua kabisa. Kwa kweli nimeshangaa sana kuona vijana wa Kiislamu wanahifadhi kitabu cha Allah, wanasikiliza kitabu cha Allah kama wenye walikuwa kwenye ukumbi. Unaona kabisa kama watu wametulia, wako wanafata vizuri kwa umakini maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo lizuri kabisa. Tena ni jambo la kufurahisha.
Naam, kwa kuokoa muda, na mnajua mna kazi nyingi sana za kwenda kufanya, na tunashukuru kwa kutukubalia kufanya muda mdogo sana pamoja na nyie maongezi. Neno limoja kama vile lieutenant kwa kijana yoyote wa Kiislamu ambaye anatufuata katika Shamsuddin TV, katika maisha yake ya kawaida, katika maisha ya dini na katika shughuli hizo ambazo nyie mkwemo katika maisha ya kila siku.
Mi kwanza ningewaomba vijana wa Burundi wakuwe watu wenye kuona mbali. Hicho ndio cha kwanza, sababu unapoangalia penye ulimwengu unafika, kama mtu hakuona mbali vinakuwa vigumu. Yaani namaanisha wawe na vision, na kukua kwao na vision vitawafanya wafanye mambo makubwa na wajifikirie mambo makubwa. Kama hapa Burundi unaona kama vijana wakingali nyuma sana, Wako nyuma sana.
Wa Kiislamu.
Wa Kiislamu wako nyuma sana. Ukiangalia nyanja nyingi sana za nchi, kama ni mkijeshi, kama ni mkipolisi, kama ni mdawa, hatujakuwa na wengi sana. Au hata mambo mengi mengine tu tunaona, kwa mfano wa engineer au waganga au wenye walisoma lugha, tunawahitaji. Sa vijana wangeamka, wangelikuwa na mwamko, wakaona kama wanapashwa kuinua jamii kupitia mwayo mambo. Ima kama mimi sasa askari, ningewaomba waone ya kwamba kijeshi kwenye njia zote, iwe ni hao wajeshi wa chini, iwe ni wajeshi wa katikati, iwe ni wajeshi wa ngazi za juu, wanahitajika ndanimo, wanahitajika. Au mkipolisi, unaona kama mkipolisi tunahitaji wa komiseri, tunahitaji pia tena wa OPG. Sa mimi nadhani sina mengi zaidi, ila tu wangeona ya kwamba pako sekta nyingi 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 tunahitaji kuingia ndani. Na kama tutaendelea kuzembea, basi tutakuwa hatuko tunaisaidia jamii na tutakuwa hatuko tunaisaidia nchi. Nchi inatuhitaji tujumuike na wengine ili tuweze kuisaidia.
Na mimi nimalizie na huka neno ka mwisho nikasulinye tena nikarudilie, wamesema nchi inamhitaji sana kijana wa Kiislamu aweze kuipandisha na kuunyanyua Uislamu katika nchi yetu hii ya Burundi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Lieutenant, Allah kulipe tena kila la kheri, Allah kuwekee pesa katika mambo yenu insha Allah. Hata tuendelee tukiwasikiliza wengine Waislamu tena. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.